Wow, this is really really sad news. Guys, huyu anaitwa Junior wa Githogoro and Junior wa Githogoro, he is Kameme fan. Anajulikana, ni mtu mwenye anajulikana sana especially wale watu wenye huwa wanafuata Kameme. So guys, the sad news ni ati akitoka kazi usiku alienda nyumbani akapata bibi yake amenyonga watoto watatu. Imagine, watoto watatu atago na yeye mwenyewe akajinyonga. And guys, mimi najaribu kujiuliza huyu mtu kweli alikuwa na nguvu gani? 'Cause guys, mimi sifikiria tutaua mtu mmoja na pia ukuwe na nguvu ya kwenda to the next, na ukuwe na ya kwenda kwa mtu wa tatu, na pia ukuwe na nguvu ya kujiua we mwenyewe. 'Cause guys, let me tell you, yani mambo zingine hata ukikaa tu chini hivi ufikirie, ujaribu kuunganisha hizo waya, haziunganiki, yani inakataa. Niambie, mtoto wa kwanza anamuua, anaona amekufa, anaenda to the next kid, ha? Anamnyonga ama nasikia amewaua na leso, anamnyonga, ana make sure amekufa, anaenda tukuma mtoto wa tatu, na sasa na bado ako na nguvu, na kutoka hapo sasa anaenda kwa mtoto anaenda kwake we mwenyewe, eh? Anajitoa uhai. And guys, mi nimeona watu wengi wakiongea kuhusu hii situation and I'm like, we guys, ukweli depression si ati ni kitu rahisi, lakini guys, ndio mtu kama huyu, mama kama huyu afike kwa depression, do you think bwanake kuna kitu yenye hakuwa anafanya? Nimesikia kuna watu wengi wanasema ati kuna comment section inasema ati bwanake yani alihanya mpaka huyu mama aka give up. Unaona? Guys, acheni niwaambie, let me tell you. Kuna watu wenye kwa hii life huwa wanaletea watu wengine depression. Ati msifikirie huyu mama amekufa juu ya maybe shida ya watoto ama nini. Unaona yeye amekufa, amesema sitaki kuona hii shida ama sitaki hii shida yenye nimepitia na watoto wangu ni waache wapitie maybe worse than this. So akaona heri tu ajitoe uhai yeye na watoto wake, ndio ile shida yenye amekula pale watoto wake wasibaki wakikula. Kama maybe huyu mwanaume inasemekana yani huyu ni mhanyaji, inasemekana ni mhanyaji sana. So huyu mwanamke amesema mimi sitaki nikufe alafu niache watoto wangu wakilelewa na mtu mwingine. Na let me tell you guys, unajua sasa hata anasema akilelewa na mtu mwingine, unajua ile mateso yenye alikuwa anapata, hata huyo mwenye atakuja lazima pia yeye atapewa mateso tu kama hayo, unaona? 'Cause let me tell you guys, usifikirie ati like mwanaume as in yani unaona we ni mzuri, yani kwa familia yake si mzuri, lakini kwako ni mzuri, eh? Sasa unaona venye ameweka familia yake, hivyo ndio unajuanga venye huo mwanaume anaweza akakutreat, okay? Kama ameweka familia yake vizuri na anajaribu juu chini kuwa protect, anajaribu juu chini yani mwanaume wewe kama bibi usiwahi jua, hata kama anatoka nje, yani that protection, eh? Guys, this is very very sad. It's very very sad. And let me tell you guys, kama umeolewa, okay, na uko na bwana, mi nasemanga wewe ukiona huo bwana anakupiga toka uende. Ukifeel huwezi vumilia pale, okay, umevumilia tu madharau tu hapa na pale, but you feel like oh no, it's too much. My friend, toka toka, ha? Na let me tell you, ati kusema uko na watoto watatu si kusema ati huwezi pata bwana, utapata tu, Au watoto watatu hata sio wengi, utapata bwana mwingine akuoe na apende watoto wako, Na let me tell you guys, huku nje there is a lot of opportunity. Wewe mmekaa hapo na mwanaume anakufanyia madharau, anakupiga na bado unafikiria ni mwisho, Sometimes it's good hata unatoka kidogo, unaenda na hapo una breathe fresh air. 'Cause guys, I think kama huyu mama angekuwa amefanya kitu kama hiyo, hata kama ni unga alikuwa amekosa, atoke tu, eh? Aende akipatia watu mashida zake, hangefika to that extent, hangefika hapo.
Lakini majirani wanasema, sijui kama mmesikia, majirani wanasema huyo mama haongeangi. Ni mtu amejinyamazia, mtu anafanya mambo zake, mtu ametulia, yani ananga hata story na majirani. Eh? So venye majirani walisikia hiyo kisa wamestuka sana, wakasema sasa bona huyo mama, na ni mama mwenye ye mwenyewe hana any, yani hakuangi na connection na wale majirani. Ye anapenda kujikarisha na kufanya kazi zake. So mi niko hapa najiuliza, bona akafika to that extent ya kuua watoto, alikuwa anafikiria nini? We, mambo zingine ni ngumu, my people, mambo zingine ni ngumu, yani kuzielewa. Ama ile like, yani kama unataka kujua kiini ni nini, ni nini ilisababisha huyu mama mpaka akajiua na akaua watoto wake. Guys, mimi kitu ya kwanza unaona about kuhanya na huko nje, that one I'm 100% inawezekana kuwa, unaona, inawezekana kuwa huu mwanaume amekuwa akihanya now and then, na huyu mama sasa akafika mahali akasema enough is enough. Enough is enough. Lakini guys, you know that is not the... So guys, nilikuwa nataka kuambia, okay, kuwa mtoto, kuua watoto wako na kujiua, huyu mama mi nimemuona, isipokuwa sasa maybe tuseme alikuwa na hiyo depression. Huyu mama yani ni mtu mwenye ukweli hakuwa hata na ako na any like tuseme alikuwa na TV, cause nimeona anakaa kule ni ghetto, yani ni ghetto huko ndani kabisa. Maybe hakuwa hata anapata news ama hakuwa na chance hiyo ya kukaa chini asikize hata kama ni, yani asikize hata kama ni news, cause guys, kila wakati tunashinda hapa kuongea, okay, mtu ameua watoto wake, mama ameuliwa. Nasemanga unaona huyu mama maybe kama ni watoto alikuwa amechoka nao, angewapeleka children's home, okay? Yeye ajipende yeye mwenyewe na akae maisha yake instead ya kuua watu, na venye watu ni wengi wanahitaji watoto at this time. Huyu mama yani nimesikia tu ameniangusha sana. Ameniangusha. Sisi kama wamama, usikae na kitu kwa roho yako. Let me tell you guys, kitu poa ni kushare. If you feel your heart is heavy, Share it out. Ongea. Eh? Usema, ambia mtu na umwambie ukweli. Don't fear people, what people will say or venye people will judge you. Don't care. Nasemanga yani maisha yako, your life, hiyo ndio muhimu. Hii mambo zingine acheni tuachane nazo. Kama mtu anaenda anahanya, mwache ahanye kabisa, mwache ahanye. We shughulika kujibuild, tafuta kazi. Eh? Kuwa busy my friend, kuwa busy kabisa. Yani yule mtu hata akihanya uta nini, hiyo kitu hata haiwezi ingia kwa akili yako, cause wewe uko busy. Eh? Unasukumana na life. We hata akihanya you don't care. Eh? Acha ahanye. Sasa anahanya lakini we unamkata, unakata, una nini, akikuja tu we usikubali kulala na yeye, kataa kabisa. Lakini jipende. Jipende kabisa, fanya kazi, kuwa busy, jitengeneza life yako na ya watoto wako. That is the best thing guys I can tell you. So I feel very very sad. Huyu mama hakufanya kitu poa hata kidogo. Na may the babies rest in peace, na pia yeye arest in peace. Depression guys, depression is real. Unaona sasa akifika pale kama ni hiyo depression, we umama basi ameteseka. Yani ameteseka. Depression inakuanga kitu moja baya sana, na nasemanga kwa hii life, mimi hata adui yangu wa mwisho siwezi mtakia kuwe na depression. Kwa zile kitu my friend ni mbaya. Ukiona mtu anaamka ako na hiyo nguvu yote, that means she have been depressed, ndio akafika mahali akachukua watoto na akaua. Na alafu bwanake anafika kule anastuka. Na maybe yeye anajua maybe behind kulikuwa na shida, behind kulikuwa na kitu yenye ilikuwa inakula. But guys, nimesikia huyu mama ameacha note, agoja, acha tugoje kesho, alafu tutaona kitu yenye alikuwa amesema, maybe kama itakuwa released by the DCI. Yeah, so may she rest in peace, na pia watoto wake walale salama.